Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho Harmonize ameamua kukizungumza kufuatia kwa kile ambacho tunakiona kwa upande wa Jux pamoja na mkewe Priscilla au PRICY kwa kifupi.
I want to take this chance, man, just to appreciate. Appreciate. Man, I like the way Juma's wife supporting, man, like crazy. And I heard she's a star there in Nigeria, so means that Juma just need like a song, a proper English song, like
Huyu ni mwanadada kutoka pande za Nigeria na Jux amefunga naye ndoa mwaka huu hapa, na nadhani kila mtu atakuwa anakumbuka ndoa yao hapa Tanzania ilikuwa ni kabambe, ilikuwa ni kali kweli kweli, lakini pia ndoa hiyo bado ina ukurasa mwingine tena wa pili huko Nigeria ambayo inaitwa African Royal Wedding, itafanyika huko Nigeria ndani ya siku hizi chache tu.
Me Too kind of shit. Finally, like a crazy and nice, real, real English, bro, to take over because matter of fact, these people, they don't understand Swahili, bro.
Ukiwa karibu nasi pia tutakuletea kila update ambazo zitakuwa zina trend mitandaoni kuhusiana na ndoa hiyo ya Jux huko Nigeria.
They don't understand Swahili, bro.
Lakini pia ndoa ya Jux na mkewe huyu Priscilla Nigeria ni kwamba imekuwa kama vile ikimfavor zaidi Jux.
Come in. I want to take this chance, man, just to appreciate.
Priscilla amekuwa akimsupport sana Jux katika upande wake wa muziki, na kitu ambacho labda kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Priscilla ni big Nollywood star huko Nigeria, yani yuko katika kiwanda cha uigizaji huko Nigeria, kwa hiyo ana jina.
Appreciate. Man, I like the way Juma's wife supporting, man, like crazy. And I heard she's a star there in Nigeria, so means that Juma just need like a song, a proper English song, like
Kwa hivyo basi kutokana na hilo imefanya Jux amekuwa ni bonge la star huko Nigeria kupitiliza, kutokana na kwamba watu wengi sana wanamsupport Priscilla, wanamsupport pia Jux, na kama the way ambavyo unavyoona Priscilla naye anamsupport sana Jux.
Me Too kind of shit. Finally, like a crazy and nice, real, real English, bro, to take over because matter of fact, these people, they don't understand Swahili, bro.
Sasa Harmonize ameamua ku acknowledge hilo na kuweka wazi kwamba katika vitu ambavyo yeye vinamvutia kimojawapo ni the way ambavyo huyu mke wa Jux anavyomsupport mumewe.
They don't understand Swahili, bro.
Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekizungumza kwamba anapenda na amekuwa akivutiwa sana na the way ambavyo Jux anavyosapotiwa na mkewe kwenye
Come in. I want to take this chance, man, just to appreciate. Appreciate. Man,
upande wa kazi yake, tasnia yake ya muziki.
I like the way Juma's wife supporting, man, like crazy.
Umeona bwana. So hapa kuna page imeandika kwamba Harmonize anasema kwamba anapenda sana Harmonize amerekodi video akiwa anasema kwamba anapenda sana jinsi ambavyo mke wa Jux anavyotoa ushirikiano kwenye kazi zake nchini Nigeria.
And I heard she's a star there in Nigeria, so means that Juma just need like a song, a proper English song, like
Sasa Jux anahitaji ngoma ya lugha ya Kiingereza kama Me Too ili ampigie
Me Too kind of shit. Finally, like a crazy and nice, real, real English, bro, to take over because matter of fact, these people, they don't understand Swahili, bro.
kama Me Too ampigie waongee. Kwa ni kwamba Harmonize hapa ameona ni opportunity, ni fursa huenda ikafanya jambo likawa kubwa zaidi.
They don't understand Swahili, bro.
Ni kwamba Jux anatakiwa afanye ngoma ya Kiingereza sasa hivi kwa vile yuko na backup kubwa sana ya Nigeria.
Come in. I want to take this chance, man, just to appreciate.
Akianza kutoa ngoma za Kiingereza basi zinaweza zikaenda kimataifa kutokana na kwamba Nigeria watakuwa nyuma yake wakimsupport.
Appreciate. Man, I like the way Juma's wife supporting, man, like crazy.
Unaona bwana? So ni idea nzuri sana ambayo Harmonize ameipropose au ameizungumzia.
And I heard she's a star there in Nigeria, so means that Juma just need like a
Na hapa hebu msikilize mwenyewe Harmonize alichokuwa anakizungumza moja kwa moja.
I want to take this chance, man, just to appreciate.
song, a proper English song, like
Appreciate.
Me Too kind of shit.
Man,
Finally, like a crazy and nice, real, real English, bro, to take over because matter of fact, these people, they don't understand Swahili, bro.
I like the way Juma's wife support him, man, like crazy. And I heard she's a star there in Nigeria, so means that Juma just need like
They don't understand Swahili, bro.
a song, a proper English song,
Come in.
like Me Too kind of shit.
I want to take this chance, man, just to appreciate.
Finally, like a crazy and nice, real, real English, bro, to take over because matter of fact, these people, they don't understand Swahili, bro.
Appreciate. Man, I like the way Juma's wife supporting, man, like crazy. And I heard she's a star there in Nigeria, so means that Juma just need like a
They don't understand Swahili, bro. Come in.
Yeah, so Harmonize amerecommend Jux ampigie ili ampe hiyo michongo ya kuhakikisha kwamba atoe ngoma ya Kiingereza kama Me Too au Finally, kwani anajua kabisa kwamba kutokana na support ya Nigeria anayoipata basi ngoma ya Kiingereza itamfanya Jux apenye kiurahisi zaidi.
song, a proper English song, like Me Too kind of shit. Finally, like a crazy and nice, real, real English, bro, to take over because matter of fact, these people, they don't understand Swahili, bro.
So Harmonize amemwambia Jux ampigie.
They don't understand Swahili, bro.
Ukiwa kama mdau unahisi kwamba alichokizungumza Harmonize yuko correct au la, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
Come in. I want to take this chance, man, just to appreciate. Appreciate.